Nadhani utangulizi ambao umeanza kabla ya mimi kuzungumza unadhihirisha kabisa kwamba tumefanya kama muda wa Kiswahili kidogo, maana kama tumesogeza masaa mbele, lakini sio kesi. Taarifa ikishakuwa kubwa lazima maandalizi pia na yenyewe pia yawe makubwa. Ndani ya miaka mingi, zaidi ya miaka 7-8 kufanya kazi ndani ya mjengo wa Clouds na mpaka sasa hivi bado ni mwanafamilia wa Clouds. Naweza nikasema kwamba leo ni moja kati ya siku ambayo nimepewa jukumu kubwa kuliko siku zote. Yaani niko hapa nazungumza live kupitia vyombo, platform zote za Clouds. Mabosi zangu wako huko juu kwa sababu kuna swali waliniuliza alafu na niliwapa jibu moja tu. Kulikuwa kuna maswali mengi kwenye moja kati ya swali ambao waliuliza, ambao hayo maswali yalikuwa yanaulizwa sana mtandaoni, kuhusiana na kipindi pendwa, kipindi namba 1 Tanzania ambacho kimefungua fursa nyingi kwa vijana. Na nadhani kipindi chenyewe kinafahamika ni kipindi gani? Yes, kipindi cha Shilawadu. Sasa swali ambalo liliulizwa na moja kati ya wakurugenzi katika pita pita za kupishana kwenye corridor, aliniuliza swali ambalo nilikutana nao kwenye comments nyingi sana mtandaoni kwamba vipi, mbona hatuwaone hewani? Brand ishakufa? Lakini jibu langu mimi lilikuwa ni moja tu, lakini lilitokea tu ghafla. Nikamwambia bwana, brand haiwezi kufa bosi, bado tunajipanga na vitu kama hivyo. Nilitumia akili nyingi sana kwenye kukaa chini na kufikiria, je, nafanyeje? Kwa sababu kama hadi wakurugenzi wameuliza, stakeholders huko nje pia na wenyewe wanazungumziaje au wanafikiriaje. Tumeaminisha watu wengi sana kwenye kitu kikubwa. Ikifika point ya kwamba mpaka namba 1 wa nchi anatumia muda wake kuangalia vijana wawili wanafanya umbea, sio kitu kidogo ujue, na aka acknowledge kwamba ni moja kati ya watu ambao wananifurahisha sana kwenye media. Media personalities tupo wengi sana nchini, lakini kwa rais wa nchi kuweza kutambua vijana wawili, kwetu sisi ilikuwa ni success kubwa sana, na ilikuwa ni moja kati ya malengo ambayo tulikuwa tunatamani kufika. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye kawaida ya vipindi huwaga lazima kipindi kinakuwa kinaenda kinafika sehemu, aidha kinatengeneza matawi au kinapumzika moja kwa moja. Kwa hiyo sasa katika kuja kutoa taarifa hii kubwa nikasema sitaweza kufanya mwenyewe. Lazima nitumie kidogo watu ambao naamini ni wasemaji wazuri sana. Nashukuru sana ndugu yangu kwa kuniunga.
Shukran sana.
Mwogo Mchungu pia nakushukuru. Namuita mjomba.
Ananiita mjomba, mimi namuita mpwa.
Ndio.
Mpwa wangu.
Yeah.
Lakini pia itambulike kwamba mjomba ni mama.
Ndio.
Mjomba sio mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ndugu yake mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ndugu yake mama. Ina manyonyo sasa. Na manyonyo.
Wakiitwa wazazi, wewe si unaendaga shuleni? Wazazi wa wanafunzi fulani waende, si unaenda?
Wakisema wa upande wa kikeni na nyanyuka, lakini upande wa kikeni mimi mwanamume, sio upande wa kikeni wa kike.
Ushawahi kuona kaburi la baba mzazi? Yaani baba amekufa kwa uzazi?
Haji, tafadhali, mbona tafadhali?
Basi sawa.
Unaniita nani?
We baba.
Acheni ondoke.
Kwa hiyo huyu binamu yako.
Ndio.
Mkae vizuri mtu wewe na binamu yako.
Sawa mjomba wake.
Na wala uona. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya mimi kuweza kusaidiwa kufanya hili jambo, kwa sababu taarifa ambayo ninaenda kuitoa leo, ambayo ninaamini kabisa ni taarifa kubwa, inatokana na utafiti ambao tumefanya wa kina wa muda mrefu zaidi ya miezi 7, nikiwa kama producer wa vipindi vingi ambavyo nimebarikiwa kupewa platform kubwa na Clouds Media Group. Kwa wengi ambao wafahamu kwamba mimi sasa hivi kupitia Clouds nina kampuni yangu mwenyewe ya production. Kuna kipindi ambacho ninacho kinaruka Clouds, kinaitwa Mwanga kwenye Kiza, kinaruka kila Jumanne, ambacho ni tofauti kabisa na namna ambavyo watu wameshanizoea kuniona. Kwa hiyo katika ukuaji wangu tumefika pahala kufanya maamuzi wakati tunaendelea kusapotiana na mwenzangu. Wote tunafahamu kwamba partner wangu mpendwa kabisa ana kipindi chake cha press release ambacho siku za mbeleni huenda na mimi mkaniona nafanya naye fujo pale pamoja na Mwijaku, nawapa big up nyingi sana. Lakini wakati huo huo brand kufa ni kitu ambacho hakiwezekani. Shilawadu imefungua milango kwa wambea wengi. Sasa hivi umbea tumeuthaminisha na imekuwa ni kiwanda. Watu wanapata pesa kwenye viewership za YouTube kwa sababu wameaminishwa na Shilawadu kwamba tunaweza pia tukaheshimisha umbea na tukaweza kuwasaidia watu wengi kwenye jamii. Kwa hiyo leo natangaza rasmi Nikiwa kama godfather wa Shilawadu kwamba nitakuwa na pass kijiti kwa vijana wa Kiswahili ambao tumewatafuta kwa mbinde nyingi sana, naweza nikasema hivyo, na tumewatafuta kwa utafiti mkubwa mwingi sana, na vijana wenyewe ndani ya muda si mrefu tutawaona hapa wakiingia kwa style ya aina ya kitofauti, ili tuweze kupata kuwaona, ili tuweze kupata pia kujua kwamba ni utofauti gani ambao Shilawadu itakuja nao. Nyuma yangu kuna kwenye bango imeandikwa taarifa kamili ya Shilawadu, na huo ndio ujio mpya wa kipindi cha Shilawadu ambao utakuwa katika mfumo wa taarifa ya habari, lakini taarifa za habari ambazo zitakuwa ni zinalenga Waswahili, ule umbea wa Uswahilini ambao saa nyingine kuna matukio mengi yanatokea Uswahilini ya kimbea, ya serious, ambayo sisi kama Shilawadu tumeshazoeleka kusaidia sana jamii katika namna tofauti, lakini kimbea. Kwa hawa vijana wapya wataifanya hiyo kazi kwa ustadi mkubwa, kwa upana pia mkubwa, kwa namna ambavyo wamejipanga, na kipindi kitakuwa kinaruka siku hiyo hiyo ya Ijumaa iliyozoeleka saa 3 kamili usiku, muda ule ule na marudio yale yale kwenye platform hii hapa ya Clouds, au vipi? Kwa hiyo ndani ya dakika 0 tuweze kushuhudia maajabu yao. Kama kutakuwa kuna swali lolote hapa katikati, linakaribishwa.
Mimi sio mpoto bwana.
Mboto.
Mpoto ana rasta.
Karibu. Kama kuna swali lolote, yes mkuu.
Ningependa kujua Mboto na Muhogo Mchungu wanahusika vipi kwenye.
Sorry?
Ningependa kujua Mboto na Muhogo Mchungu wanahusika vipi kwenye hili.
Okay, sawa. Okay, arudie swali. Rudie swali lako vizuri tukusikie.
Okay, mimi naitwa Nixon kutoka Kerima Story TV.
Aha.
Ningependa kufahamu Mboto na Muhogo Mchungu wanahusika vipi kwenye hili.
Okay.
Ya uhusika wao.
Atajibu mwenyewe vizuri, lakini Mboto na Muhogo Mchungu kama nilivyoanza kuzungumza hapo mwanzo kwamba wao ni wanakuja kunisaidia mimi kuzungumzia kuhusiana na fursa na kwa nini Uswahilini ni patamu zaidi. Labda yeye mwenyewe anaweza akazungumza kwa upana.
Yaani itakuwa ajabu sana kumuuliza mnyama akapata nini porini wakati ndio makazi yake. Kazi yetu sisi ya sanaa na kazi ya hizi masuala ya habari, masuala ya vichekesho, masuala ya vipindi ndio shughuli zetu. Yaani hapa ni mahali pangu, sikuja kwa bahati mbaya, nipo kwa usahihi na kwa uhakika.
Lakini pia ifahamike tu, sisi ni wanafamilia miongoni mwa wale watu wa Mbeya. Ndio maana hatujachukuliwa kwenye vile vipindi vya watu kidogo. Sisi tumechukuliwa kwenye swala la umbea kwa sababu tunaweza tukakujua vizuri wewe hujakula, umevaa nini, ulichovaa kina nini ndani yake. Ni sehemu tu ya umbea. Kwa hivyo tumeurasimisha umbea. Na unajuaga hakuna shughuli ndogo. Mtu atakwambia mimi harusi yangu itakuwa dakika 2 3 hivyo. Ushawahi kuona harusi ya dakika 2? Au asikuongopee mtu tunahama dakika 2 tu unanibebea mizigo dakika 2 tu. Sio shughuli ndogo hii. Kwa hiyo tumekuja wakubwa kuirasimisha na kuurasimisha.